Kwenye hii sekta ya afya nayo tunajaribu kuanza kuiangalia the way ICT inavyoweza kusaidia. Na mfano mkubwa ambao tunaufanya leo ni kuangalia jinsi gani leo hii mtu anapotibiwa hospitali tuseme ya Aga Khan, akapewa na dawa, akasafiri akaenda Kigoma, bahati mbaya akaumwa, akaenda kwenye hospitali ya mkoa wa Kigoma pale, ni jinsi gani yule daktari wa Kigoma aweze kufahamu kwamba huyu mtu jana alikuwa hospitali gani au juzi akapewa dawa gani, sababu otherwise kama hatuna hizo kumbukumbu tuna uwezo mkubwa sana wa kumpoteza hata kufikia maisha ya mtu. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kuangalia jinsi gani TEHAMA inakwenda kusaidia kwenye hii part, na hii ni ajenda moja kubwa tunaita sisi kuanzisha kwa ni wallet ya health. Kwa hiyo ni tunaita Digital Health Wallet, kwamba mwananchi anaweza akafahamu yeye mwenyewe ni dawa gani amepewa na dokta gani, dokta anaweza akajua huyu ana historia gani ya dawa alizopewa. Na hii pia ni ajenda mojawapo ya Mheshimiwa Rais alivyosema mifumo isomane. Kwa ni jinsi gani mahospitali, mifumo ya hospitali inaweza pia ikawa inasomana na mifumo mingine ya private hospitals na secondary hospitals na hospitali za serikali. Kwa ujumla ni ule dhima nzima ya utekelezaji wa mkakati wa kidijitali ambayo unasaidiwa sana na TEHAMA.